Uaminifu. Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Biblia inasema, Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Tunapozungumza kuhusu uaminifu, lazima tuelewe kwamba ulimwengu umechukuliwa na upepo wa kutokuwa na tabia ya Yesu Kristo. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote, hatukatai. Neema ya Mungu inatusaidia na inatufundisha, lakini hali ya uaminifu ndani ya kanisa, ndani ya viongozi imekuwa ni tatizo na changamoto kubwa. Na hapa ndipo ambapo nitatamani kutumia maneno ya kukuonyesha sura ya uaminifu. Jambo la kwanza, inua maneno yako na sio sauti yako, kwa kuwa ni mvua inayokuza maua na sio radi. Uaminifu haujengwi kwa wewe kuzungumza. Uaminifu haujengwi kwa wewe kuwa na sauti kali. Uaminifu unajengwa na tabia ya watu kuona ulichokisema ndicho unachokiishi. Why? Kwa sababu unapaswa kubadilika wewe kwanza ili uweze kuona vema ulimwengu na kuweza kuubadilisha. Why? Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu uaminifu ni kuwa wewe kana kwamba kila mmoja ameshachukuliwa tayari. Unajua, ni hasara kubwa sana kwa kiongozi kupokea heshima za watu ambao hajawapata wao. Uaminifu ni kujiambia ukweli mwenyewe, na kweli ni kuambia ukweli watu wengine. Ukikosa uaminifu, umewaalika watu kukuumiza bila kuwapa kibali. Watu wanaweza kukuumiza kwa sababu ya kukosa uaminifu. Ujasiri wako nje huanza kwa kuishi uaminifu kwanza ndani yako. Busara ni kujua barabara gani ni sahihi, lakini uaminifu ni kuiendea hiyo barabara. Unaweza kuwa na busara ya kujua barabara, lakini uaminifu ni kuiendea barabara ambayo unaijua. Ujuzi wako wote hauwezi kuwa na maana ikiwa haujaendea barabara unaoifahamu. Uaminifu ni dira ya kiongozi kulitunza neno lake, lakini pia kuna mawe ya msingi kwa ajili ya uaminifu, mawe ya msingi kwa ajili ya mafanikio na kwa ajili ya utumishi, hasa katika watumishi wa Mungu. Sio wingi wa watu ambao unaweza kufanya wewe kuwa na mafanikio au mtumishi mwenye mafanikio. Sio wingi wa vitu unaweza kusababisha kuonekana ni mtu mwenye mafanikio, lakini ni ile kweli, tabia njema, uaminifu, imani na uwazi. Yoyote asiyejali ukweli katika jambo dogo hawezi kuaminiwa katika mambo ya muhimu. Unajua, ukisoma hii Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 45, ukasoma sura ya 25 mstari wa 21 hadi 22, ukasoma Luka sura ya 16 mstari wa 10 na Luka sura ya 19 mstari wa 17, utagundua maneno ambayo Yesu alikuwa anarudia kuhusu uaminifu. Alizungumza kuhusu vema mtumwa mwema. Ulikuwa mwaminifu kwa sehemu hii kidogo, sasa ninakuweka kwenye eneo lingine ambalo ni kubwa zaidi. Lakini pia kama ulimwengu mzima ukikaa kimya kukuhusu wewe, sauti moja ambayo itakuwa na nguvu kwa ajili ya kukutetea ni sauti ya uaminifu. Kama unathamini uaminifu wako, jiandae kushindana na wasio nao, kwa sababu ulimwengu hupoteza sura ya uaminifu na tabia ya Kristo. Maisha ya uaminifu ni nyota inayong'aa na kutoa mwangaza unaoweza kufuatiliwa kwa miaka ijayo. Uaminifu sio kile unachoonyesha usoni kwa wengine, bali ni vile ulivyo nyuma ya migongo yao. Uaminifu sio vile ulivyo mbele ya macho ya watu, lakini ni vile ulivyo nyuma yao. Uaminifu ni uchaguzi wa mawazo yako na matendo kulingana na thamani uliopewa na Yesu Kristo. Uaminifu ni madhihirisho ya tabia yako ya kujua thamani ulionayo ndani ya Yesu Kristo. Ikiwa thamani yako inaweza kujengwa juu ya vitu vidogo, basi huwezi kujua thamani ya uaminifu kwenye maisha yako. Lakini pia Uaminifu ni kuchagua kati ya kinachoshawishi na kilicho sahihi. Uaminifu ni ile hali ya kuwa katikati ya uchaguzi wa kinachokushawishi au kilicho sahihi. Hakuna bahati katika uaminifu, inapaswa kuwa ni swala la kimazoea, swala la kazi, swala la kujitoa, swala la kufanya. Uaminifu ni pale unapojali zaidi kuhusu ukweli mgumu kuliko uongo mwepesi. Uaminifu ni hakikisho la yale uliyoyasema na yale unayoyafanya.